Waziri wa uvuvi Ruth Nankabirwa alikabiliwa na wakati mgumu pale alipojaribu kuwashawishi wavuvi wasigome bali waendelee na biashara zao, kwani nchi inaweza kupoteza kiasi cha dola milioni 83 zinazopatikana kutokana na mauzo ya samaki katika mataifa ya kigeni. Aliwafahamisha kuwa angefanya juhudi kushauriana na wenye viwanda ili angalau waongeze malipo kwa samaki wanaouziwa na wavuvi hao. Katika mkutano uliochukua zaidi ya saa 10 kule Mukono, wavuvi walisema hawatakubali kunyanyaswa wakati wenye viwanda wakinunua samaki kwa shilingi 3,000 tu badala ya 10,000 kwa kilo. Hali hii imekuwa ikiendelea kwa muda wa miezi 4 sasa. Waliongezea kuwa baada ya kufanya uchunguzi, wamegundua kuwa wenye viwanda huuza samaki hao kule Ulaya na kupata faida kubwa sana. Ni kwa ajili hii ndipo wametisha kugoma kuwauzia samaki ikiwa wizara hiyo haitaingilia kati.
Abakulembeze awamu n'abantu bano betukulembera abalumizibwa ennyo badde bateekateeka okussa wansi ebyokukozesa, kugamba okuwummuza obuvubi paka nga bafunye eddagala.
Tuveeyo tuyimirize ebyokukola, tube nga tusobola okudda ku local market, kubanga local market weeri tusobola okukozesa local market. Gavumenti ejja kukitunuulira kubanga ejja kuba tefuna.
Kituufu gavumenti ejja kufiirwa emisolo egyo ne ssente z'okuyingira mu ggwanga, naye tugoberera policy. Kino kijja kwetaagisa policy change. Fe wano ffe ba policy makers, ekivudde mu lukiiko luno tukitwale nga ba MPs for further debate nti gavumenti eyinza okuteekawo stabilization fund mu fisheries.
That one, no customer accepts any fish. And recently there is a new regulations in traceability, and you are very much aware about it. And the European Union is very much stressing on it, and we are supposed to have the traceability up to the fish where it was caught.
Kwa upande wao, wamiliki wa viwanda waliomba wavuvi kuwapa muda wa wiki moja wapate kutatua swala hilo na kisha kukubaliana kwa njia nzuri kabla ya kuamua kusitisha kuwauzia samaki. Walielezea kuwa hatua kama hii ingeathiri nafasi yao katika soko la kimataifa, hasa kule Ulaya.